Shirikisho la soka la Senegal FSF limethibitisha kupokea uamuzi uliotolewa na kamati ya rufaa ya CAF kuhusu kupokwa ubingwa wa kombe la mataifa ya Afrika 2025 yani AFCON, na kupinga rasmi uamuzi huo ambao pia wanaona hauna msingi wa kisheria, upo kiholela na hauna uwiano. Taarifa rasmi kutoka shirikisho hilo imewekwa wazi kuwa inaamini kuna ukiukaji mkubwa wa kanuni za kifungu cha 82 pamoja na namba 84 cha kanuni za CAF zilizohalalisha uamuzi huo, lakini pia kuwa mwamuzi wa mechi alisimamisha mchezo, lakini pia baada ya hapo aliamua mchezo uendelee, lakini pia baada ya suluhu ilifuata mikwaju ya penalti ambayo ilipigwa na matokeo yakapatikana ya haki. Lakini pia wanaamini utekelezaji wa kifungu cha sheria namba 84 ni dhuluma. Wachezaji wa Senegali walirejea uwanjani na mwamuzi alithibitisha hilo, mechi ikaendelea hivyo. Kifungu cha 84 akiwezi kufanya kazi tayari, wanasema ni udanganyifu. Lakini pia FSF imewaandikia barua CAF ikitaka wasimamishe utekelezaji wa uamuzi huo na kusitisha taratibu zote za kutoa kombe kwa Morocco ikisubiri usuluhishi wa mwisho. Lakini pia wametangaza kwenda kwenye mahakama ya usuluhishaji wa michezo CAS ndani ya saa 48 zijazo ili kutengua uamuzi huo. Lakini pia kwenye barua hiyo FSF imeomba kupata ripoti ya waamuzi na maafisa wa mechi hiyo ndani ya masaa 24. Isipopata itafungua kesi ya dharura kule CAS. Sasa kwa kitu ambacho wamekiamua wa Senegali, lakini pia shirikisho la soka kutokea Senegali FSF, je, ni sahihi? Tuwekee kwenye komenti yako, lakini pia wao unaamini kwamba haki ipo kwa nani, Morocco au Senegali? Mimi naitwa J Brand, hii ni Stein TV.